Naam, ikiwa mchezo umekamilika kwenye dimba la Benjamin Mkapa kati ya Simba Sport Club dhidi ya Polisi, ambapo Simba wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Simba sasa anaweza kujikusanyia pointi zake tatu nyingine muhimu baada ya pale Dodoma kuchukua zile pointi dhidi ya wale watoto wa pale Dodoma Jiji. Sasa kwa haraka haraka video unaiona ni video ambayo inaonyesha jinsi gani wachezaji ambao walivyokuwa wanatoka kwenye vyumba vya kubadilisha nguo na kuelekea kwenye magari baada ya mchezo huo kukamilika. Kumbuka pia Simba leo iliingia uwanjani ikiwa na kikosi akiwemo Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Henok Enoka Banka, Erasto Nyoni, Kibu Dennis, Kanuti, lakini pia Medi Kagere, Rally Bwalya, Hassan Dilunga. Kwa upande wa substitution alikuwepo Beno Kakolanya, Israel Mwenda, Kennedy Juma, Mkude, Mzamiru Banda, Boko, Duncan Nyoni na Morrison. Hicho ndio kikosi ambacho kiliweza kuingia leo dhidi ya Polisi, ambapo Simba imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ambapo bao pekee limewekwa kimiani na Maestro Magician Football amwite Rally Bwalya mnamo dakika ya 87 kwa mkwaju wa penalty. Kumbuka pia ni shambulizi ambalo lilikuwa likielekea kwa upande wa Polisi, ambapo Boko aliweza kutoa pasi kwa Bernard Morrison, lakini beki wa Polisi akaweza kuinua mguu na ikiwa ni mpira wa kichwa, ambapo mwamuzi wakati aliweza kuamuru iwe penalty. Kwa hiyo hadi mchezo unakamilika, ni kwamba Simba ameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 likifungwa dakika 88, ndiyo dakika 88 kwa mkwaju wa penalty na Rally Bwalya. Kwa hiyo video hiyo naiona ni jinsi ambavyo wachezaji wa Simba walivyokuwa wakitoka pale kwenye vyumba vyao kuelekea kwenye magari kwa ajili ya kwenda kupumzika baada ya kazi nzito kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Endelea kukaa na sisi, kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwaheri.